Nikukaribishe, niko Shining Star Heavenly Embassy. Leo tunalo darasa na fundisho linalosema ndoto nne uliowaamini wamekugeuka. Ukisoma kitabu cha Hesabu 12:6 mpaka 8, lakini pia Ayubu sura ya 33:14 mpaka 16 na Habakuki sura ya 2 mstari wa 2 mpaka wa 3, utagundua ndoto ni sauti halisi ya Roho Mtakatifu kwenye maisha ya mwanadamu ili kumwongoza, kumwonya, kumwelekeza, lakini pia muda mwingine kumsaidia ili ashinde. Ndoto ya kwanza inayoonyesha kwamba ulioamini wamekugeuka ni ndoto unaona wanakuharibia kitu, labda ni gari lako, ni nyumba yako, ni biashara yako, labda wanachoma moto hata unaona ni nyumba yako, biashara. Yaani chochote ambacho unaona kwenye ulimwengu wa roho mtu anakuharibia. Na huyo mtu huenda unamjua, basi jua ni adui ambaye amekugeuka. Huenda ulimtegemea, huenda ulimwamini, huenda ulimwona ni mtu mzuri. Labda ni ndugu yako, labda ni mtumishi fulani, labda ni boyfriend wako, ni girlfriend, labda ni mwanaume wako au mwanamke wako, labda ni mchumba wako, ni vitu kama hivyo. Kwa hiyo Mungu anakuwa anakufunulia. Mbili ni ndoto wanakushtaki. Ulishawahi kuona wanakushtaki, labda unaona upo mahakamani unashtakiwa au upo sehemu unashtakiwa, basi jua huyo mtu ni mtu ambaye amekugeuka na si tena rafiki yako wa dhati. Ina maana ni mnafiki au ni adui. Tatu ni ndoto wanakusengenya. Ukiona wanakusengenya kwenye ulimwengu wa roho, mtu ukamjua, basi jua huyo mtu hata kama ulimwamini vipi, jua si mtu sahihi. Nne ni ndoto wanakufuatilia rohoni, wanakufuatilia, unaweza kushangaa unatembea, wanakufuatilia, ukigeuka unaona labda wanajificha, ukitoka wanakuchungulia. Hao ni watu au ni agent wa roho chafu ambao wanakuwa wanafuatilia maisha yako ili waweze kukuangamiza. Hao tunawaita kwa lugha ya Kiingereza ni monitoring spirit, roho ambazo zinakuwa zinafuatilia maisha yako. Ningependa utuandikie, je, wewe ulishawahi kuona ndoto ya hivi? Lakini pia usiache kutuandikia unajifunza mafundisho haya kutoka nchi gani, ili tuzidi kuwasiliana na kuzidi kupata kitu ambacho kitaweza kutuongoza kiroho na kutuimarisha zaidi. Nawapenda. God bless you. Be a shining star in Jesus' holy name. Shalom.